Za wakati huu, kwa majina naitwa Ezekiel Kuhoga kutokea OQP Community Network, na siku ya leo na ujumbe maalum kwa ajili yako, na nitakwenda kuzungumzia mambo makubwa matatu ambayo yana uwezo wa kuathiri imani ya watu ambayo wanaiweka juu yako, ama kwa Kiingereza wanaita trust, lakini pia kuathiri mahusiano kati yako na hao watu. Na nikisema mahusiano simaanishi tu mahusiano ya kimapenzi, labda boyfriend na girlfriend, lakini pia ni mahusiano ya kazini, wewe na coworkers wenzio, ama na supervisor ama boss, lakini pia mahusiano ya katika maeneo ya makazi, mahusiano majumbani na kadhalika. Na ni kama ifuatavyo. Inapotokea katika wakati fulani kwamba umefanya kosa na either ukawa confronted kwamba umefanya kosa ama haujawa confronted, lakini ndani yako umetambua kwamba umefanya kosa. Jambo la kwanza la muhimu unalopaswa kulifanya ni kumiliki lile kosa lako ambalo umelifanya, ama kwa Kiingereza unasema own your mistake. Tatizo ni kwamba katika jamii yetu ya Kitanzania hasa, huwa inatokea kwamba unapokuwa umefanya kosa, kwa mfano umechelewa kwenye kikao, mara nyingi mtu anaweza akaanza kujitetea na kuhamisha lile kosa kwamba kosa halikupaswa kuwa lake. Inawezekana atasema ni kwa sababu mwendesha basi aliweka kituo muda fulani, muda mrefu sana katika eneo fulani. Yawezekana ni mama alinichelewesha, mke wangu alichelewa kunipikia, na yeye anajiondoa kabisa katika ile eneo la kufanya lile kosa. Ile ni kosa moja kubwa sana ambalo huwa linavuruga sana mahusiano, kwa sababu yule unaongea naye yawezekana asiwe na ile nguvu ya kubishana ama kuzungumza kwa wewe kirefu kuelewesha ile kosa, lakini akabaki amekwazika moyoni mwake. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana la kuweza kuzingatia. Lakini jambo la pili ni kuomba msamaha ama ku apologize kwa lugha ya Kiingereza wanasema. Unapokuwa umefanya kosa na ukakubali kosa lako, apologize. Ila wako watu ambao baada ya kufanya kosa, ni kweli amekuja ametambua kwamba ni kosa lake, lakini anatumaini kwamba utasahau, alafu analeta mahusiano ama analeta urafiki kana kwamba hakuna lililotokea. Hii kitu pia huwa inaumiza sana wale watu ambao wamefanyiwa makosa. Anaumia moyoni, anaweza sikwambie, anaweza akaendelea kucheka na wewe akafanya nayo, lakini akakaa nalo moyoni na likamsumbua sana, na jambo ambalo linakuwa halina afya njema. Huwa ni jambo jema sana unapofika mahala ukasema ni kweli nimekosea, naomba msamaha. Lakini jambo la tatu la msingi sana, baada ya haya mambo mawili, umeshatambua kosa lako na umekubali na umelimiliki kosa lako, umeshaomba msamaha. La tatu, unatakiwa kuwa bora zaidi ya yule mtu ambaye ulikuwa wakati unafanya hilo kosa. Wako watu pia ambao leo anafanya kosa, kesho anafanya tena, kesho kutwa anafanya tena, na hii kitu huwa haina afya. Na matokeo mwisho wake huwa inatokea unapoteza ile kitu inaitwa imani. Kwa hata kama watu wanakupenda, wanatamani kuwa karibu na wewe, wanaacha kukuamini kwa sababu wanajua kabisa kesho yake wewe utakuwaje. Kwa hata inapotokea baadaye una uhitaji fulani ambao unatakiwa wao wakuamini wewe, unapata shida kuipata hiyo imani kwa sababu ya haya mambo makubwa matatu. Hivyo ningekusihi tena katika mambo yote unayofanya, inapotokea makosa yanatokea, fanya mambo makubwa matatu. Cha kwanza, miliki kosa lako, usitafute mtu wa kumlaumu mwingine, sema nimekosea, naomba unisamehe. Lakini cha pili, apologize, nimeshasema hapo, lakini apologize cha pili kwamba naomba msamaha. Lakini cha tatu, jitahidi baada ya hapo kuwa mtu bora zaidi kwa kuepuka lile kosa ambalo umelifanya kabla ya hapo. Asante sana kwa muda wako na nikutakie wakati mzuri. Bye bye.